Waifanyia umafia USM Alger, wawachezesha mchana jua kweupe kwa Mkapa. E bwana, kikosi cha Dar es Salaam Africans kinatarajiwa kukipiga dhidi ya USM Alger katika mchezo unaofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini jambo kubwa na lenye faida kwa uongozi wa Yanga na wachezaji wa Yanga ni kupata mechi saa 10 kamili jioni. Hiyo ni kwa sababu gani? Saa 10 kamili huwa kuna jua fulani hivi ambacho huwa kinachoma. Kwa hiyo Waarabu mara zote najua imekuwa ni vitu viwili tofauti, hivyo jambo hilo ni faida kwao wananchi kuelekea katika mchezo huo ambapo unafanyika majira ya saa 10. Kama ambavyo unafahamu, nchi za Kiarabu za kaskazini, Algeria, Tunisia, Morocco, Misri wamekuwa wanapenda kucheza mechi zao saa 1, saa 2, saa 3, kwa maana ya muda ambao umekuwa ni usiku, na muda huo huo kuna baridi kali kabisa, lakini Yanga wamewapeleka katika jua kali ili kuweza kupata matokeo mazuri kuelekea katika mchezo huo. Maana yake Mwarabu katika jua kali huwa akimbii sana na wala huwa hana energy kubwa. Jambo hilo ni faida kwa Yanga kuelekea katika mchezo huo. Unakumbuka ni kwa namna gani ambapo Al Ahly, RS Berkane, Wydad Casablanca japo walikutana na mvua, lakini Al Ahly na RS Berkane walipokipiga dhidi ya Simba ilikuwa mechi za saa 10 jioni, jambo ambalo lilipelekea watu wengi kabisa au wachezaji wengi wa Al Ahly na RS Berkane kukosa kabisa ile spidi kwa maana ya mwendo, kwa sababu walikuwa wakicheza kidogo wanachoka, wanapumua kweli kweli, kulingana na kwamba jua huwa linawaathiri. Hivyo Yanga wamepata faida hiyo ya kuchezeshwa saa 10 kwa mujibu wa CAF ambao wamepanga ratiba saa 10 jioni, jambo ambalo huwa kuna jua kali ambalo linawachoma kweli kweli Waarabu na kushindwa kufanya vyema. Hivyo kwa sasa hivi kwa mwananchi ni kuombea tu hiyo siku ya Jumapili kuwe kuna jua kali tofauti na siku nyingine. Kwa mfano kama jana hali ya hewa jijini Dar es Salaam lilibadilika kwa kuna mvua na kiukungu ukungu cha mawingu, jambo ambalo kama Waarabu watakutana na hivyo basi wanaweza wakateleza vyema. Lakini bado Yanga wana nafasi nzuri ya kufanya vyema katika uwanja wa nyumbani hata kama bila kuwepo na jua, kulingana na kwamba mechi nyingi ambazo wamecheza hapa dhidi ya US Monastir wamecheza vyema kabisa na kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, japokuwa ilikuwa kulikuwa hakuna jua kali, jambo ambalo wananchi kwa sasa wanajivunia uwepo wa wachezaji wao bora kama Fiston Kalala Mayele, Kennedy Musonda katika michuano ya kimataifa, bila kumsahau Bernard Morrison katika michuano ya kimataifa amekuwa anafanya vyema kabisa. Ukiangalia katika mchezo uliopita ambao Yanga walimaliza kucheza nyumbani dhidi ya Marumo Gallants, Bernard Morrison alifungia Yanga bao la pili, lakini aliweza kuwachachafya kidogo wapinzani hao, jambo ambalo ni faida kwao uwepo wa wachezaji kama hao Fiston Kalala Mayele, Kennedy Musonda, Bernard Morrison, Stephane Aziz Ki ni faida kwao kuelekea katika michuano hii ya kimataifa kwa kuwa wana uzoefu mkubwa na michuano.
Huyu ni kocha wa Marumo Gallants Darren Kelly ambaye amefundisha kikosi cha Simba, lakini kwa sasa yuko Marumo Gallants tayari kama unavyoona hapo, anatengeneza koni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu yake inafanya mazoezi mazuri kujiandaa kwa ajili ya mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans hapo kesho majira ya saa 10 kamili. Marumo Gallants wanafanya mazoezi muda sawa na mchezo ambao watacheza hapo kesho dhidi ya Yanga saa 10 kamili jioni. Na hapo naona akiwa na kocha msaidizi Slay wa Marumo wakiandaa tayari timu kufanya mazoezi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri hapo kesho dhidi ya Yanga. Marumo na Yanga ndio mara ya kwanza kufika nusu finali ya kombe la shirikisho Afrika.